Bado kuna tabia ya uonevu na dhuluma kwa wafanyakazi na matumizi mabaya ya madaraka ambayo husababisha wafanyakazi kudhalilishwa na kuwa wanyonge mahali pa kazi. Tumeshuhudia pia waajiriwa kunyanyaswa kwa ajili ya umri, jinsia, rangi, kabila, ulemavu au hata dini zao. Vitendo hivi ni ukiukwaji wa haki za binadamu na vinaathiri utendaji wa kazi, sio tu kwa waathirika, lakini kwa viongozi na taasisi au mashirika wanayofanya kazi. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe vitendo hivi vinakomeshwa katika taasisi zetu. Kila mfanyakazi ana haki ya kutendewa utu, kuthaminiwa na kuheshimika kazini. Lazima tuweke mifumo itakayowezesha wafanyakazi kutoa taarifa za kunyanyaswa au kuonewa bila kuhofia madhara yoyote yanayoweza kujitokeza ikiwemo kupoteza ajira zao.
Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunashirikiana na Chama cha Waajiri Tanzania kuhakikisha kwamba waajiri wanafanya kazi yao vizuri na wanaendelea kutoa mchango wao kwa serikali kama ambavyo inatakiwa.
Kuanzishwa kwa tuzo hii tunaamini kutahamasisha waajiri wengi nchini kuwa mabalozi wazuri na kuhamasisha uwepo wa rasilimali watu inayozingatia usawa wa kijinsia. Kwa upande wetu, Chama cha Waajiri Tanzania tumekuwa tukitekeleza hili kwa vitendo katika programu ya Mwanamke Kiongozi, The Female Future Program, inayotekelezwa in collaboration with Norway, ni kampuni inayofuata miongozo na matakwa ya kisheria, kwani tunafahamu nchi yetu inatawaliwa na sheria. Hii itawasaidia waajiri kuendelea kufuata sheria, kanuni na taratibu na nchi, kwani kwa kufanya hivyo maeneo ya kazi yatakuwa tulivu na kupunguza migogoro isiyokuwa ya lazima.
Wafanyakazi ndio wanaofanya kazi vizuri, hatimaye makampuni haya yanaonekana kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo niombe zawadi wanazopata hapa leo tuwazawadie waajiri, lakini wanaporudi kule wasisahau na wao kuwazawadia wafanyakazi waliosababisha wao wakapata hizi zawadi siku.